Naitwa Nabii Francis Elia Musa Ibrahim. Nabii Francis Elia Musa, mwanaharakati wa haki za binadamu. Namba yangu ya sifuri ni 0756 77 14 96, 0756 77 14 96. Ninataka niongelee kuhusu muungano. Katika muungano huu ambao mpaka sasa watu bado wanahangaika kupambana kuhakikisha muungano unaenda sawa, lakini aliyesababisha sana muungano, Hayati Nyerere, ndiye aliyesababisha ubaguzi wa Zanzibar na Tanganyika. Narudia, Hayati Nyerere, Mwalimu Nyerere ndiye aliyesababisha ubaguzi wa Zanzibar na Tanganyika. Nitaeleza sababu ambazo zilisababisha Nyerere alete ubaguzi wa Zanzibar na Tanganyika. Unaweza ukawalaumu Wazanzibari, lakini issue ilikuwa ni kiongozi wetu Nyerere ndiye aliyesababisha ikatokea haya mpaka sasa kizazi hiki kinapata shida kuidai Tanganyika. Cha kwanza, Karume rais wa Zanzibar alisema iwe serikali moja na Nyerere awe rais wa sehemu zote bara na visiwani. Nyerere alikataa. Hiyo ndio sababu ya kwanza na kubwa. Karume rais wa Zanzibar alisema iwe serikali moja na Nyerere awe rais wa sehemu zote bara na visiwani. Nyerere alikataa. Kwa hiyo sababu zote hizo mpaka sasa tunapitia hayo ni Nyerere, hakuna mtu mwingine. Na sasa kama baba aliacha akajenga nyumba, watoto wamekuwa, baba ameshakufa, watoto wanayo mamlaka wakaibomoa ile nyumba wakajenga upya, au wakaiuza wakagawana hela. Lakini hatuwezi tukakaa na yale ambayo tunaona kwamba yalikuwa yamesababisha shida na ubaguzi wa mpaka sasa hivi ambavyo tunaona ubaguzi wa Zanzibar na Tanganyika. Lakini yote hayo yalisababishwa na Nyerere, hakuwa na macho ya rohoni. Kama una simu kubwa unaweza ukaandika kwenye YouTube, andika Mwalimu Nyerere na Muungano Afrika kwa ujumla, utakuta maelekezo yake Nyerere alivyokuwa akiongea nao vya viongozi. Na klipu ilirushwa tarehe 22 mwezi wa 4 2017. Aliongelea kwenye kikao cha ndani ya Mwalimu Nyerere wakiwa na huyo Karume. Nyerere ndiye aliyekuwa anawashawishi marais wa Afrika kuungana iwe nchi moja. Alikuwa anawashawishi, alienda kushawishi rais wa Kenya, rais wa Uganda, lakini wale marais kule Kenya kwa Kenyatta, kipindi kile alikuwa Kenyatta, na Uganda alikuwa Obote. Lakini Kenyatta alikataa na Obote akakataa, manake yeye ndo alikuwa anataka awe rais wa Afrika, nchi zote tatu ziungane, alafu yeye katika maelezo yake alikuwa anataka hizi nchi mbili zikiungana na pamoja na Zanzibar nchi tatu, alafu baadaye endelee kuwashawishi watu wengine Afrika ili awe rais wa Afrika. Kwa hiyo ukifuatilia sana utakuta klipu yake Nyerere anaongea mwenyewe live, wala sio sauti yake, anaongea live kwamba siri yake kubwa ilikuwa ni kwamba awe kiongozi au rais wa Afrika. Kwa lengo lake alikuwa anataka kwamba baada ya kuungana alitaka kumchagua huyo rais wa Kenya Kenyatta, na kwa sababu alikuwa ni mzee amtangulize kwanza yeye awe ndiye rais, alafu baadaye ndo ambembeleze bembeleze kwamba sasa unapotaka kung'atuka uniteue mimi. Lakini aligonga mwamba. Lengo la Nyerere ilikuwa ni kutawala Afrika, nchi huru za Afrika, lakini ikashindikana. Karume wa Zanzibar akakubali. Katika maelezo anasema Karume wakati walikutana wawili, wakaongea. Nyerere anasema alipokuwa akiongea naye akakubali, wakati asema hata kama ni leo tuungane, lakini wewe ndio utakuwa rais wetu, utakuwa rais, tuungane iwe nchi moja, Zanzibar na visiwani tuungane iwe nchi moja, Zanzibar pamoja na Ukubala iwe nchi moja, alafu wewe Nyerere ndio tutawale. Lakini Nyerere Alikataa. Kukataa kwa Nyerere ndio kunaleta shida mpaka hivi leo tunaendelea kung'ang'ania kuirudisha Tanganyika na au kung'ang'ania kwamba iwe nchi moja au nchi tatu, wakati yalishaongelewa. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunawalaumu Wazanzibari, kumbe Wazanzibari walikuwa hawana shida, ila shida kubwa ilikuwa kwa Mwalimu Nyerere, ili ni yeye ndiye aliyesababisha hayo, kwa sababu alikuwa anakataa, lakini viongozi wote walikubali. Hata ukiangalia Mwalimu Mwinyi, hayati Rais Mwinyi hakuwa na ubaya wowote. Aliendelea naye kusema kwamba iwe serikali tatu, manake hakuna ubaya wote. Lakini huku kwetu rais wetu Nyerere ndiye aliyekuwa amekataa, na sababu za kukataa nitazieleza huko mbele. Na ukiangalia sana, Nyerere alikuwa na upendo, alikuwa na sababu tu ya kwamba sasa nikisema iwe nchi moja, yani sisi tulikuwa ni wengi kipindi kile, Wazanzibari walikuwa kama 300,000, sisi huku milioni 10. Kwa hiyo sasa aliona kama vile atawameza wale Wazanzibari, na ukizingatia yeye alikuwa Nyerere alielezea ubaguzi, alikuwa na upendo lakini hakuwa na macho ya rohoni kujua hawa watu watakuwa na roho gani katika kizazi kijacho. Alikuwa na upendo, usibaguane kwa udini, kwa rangi, kitaifa na nini na nini. Lakini sasa bado kama mwanadamu hakuwa na macho ya rohoni kuangalia mbele, na maandiko ya Mungu anasema Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 28. Kumbukumbu la Torati sura yake ya 32 mstari wa 28. Maandiko ya Mungu anasema laiti wangelikuwa na akili wangeangalia mwisho wao. Laiti wangelikuwa na akili. Kwa jambo lolote mwanadamu analolifanya leo lazima aangalie mbele itatokea nini. Lakini ukiangalia tu ya hapa jirani ndio matokeo huko mbele ya safari unakuja unakuta kuna mambo mabaya yanatokea kwa sababu kukuwa na macho ya rohoni. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wake wa 29. Kwa Nyerere alikuwa na upendo sana, ndio maana alikuwa hataki ubaguzi, lakini ndiye aliyesababisha yote haya. Mpaka sasa hizi tuna shida ya kwamba tunahitaji Tanganyika yetu. Sababu ya kukataa kwa serikali moja Tanganyika, alisema Nyerere kwamba Tanganyika itameza Zanzibar, itaimeza Zanzibar. Zanzibar walikuwa 300,000, Tanganyika milioni 12. Tanganyika milioni 12 kwa kipindi hicho, sio kwa sasa. Walichokuwa akizungumza akasema ingekuwa Kenya sawa, kwamba ingekuwa Kenya ndio tungeungana, lakini iwe nchi moja, lakini kwa Zanzibari hapana. Sasa kwa nini sasa alikataa wakati mtu akiamua kuungana, haijalishi huyu ana watoto wawili, huyu ana watoto sita, watu wameamua kuoana, si wanaoana tu. Sasa utasemaje huyu ana watoto wengi alafu mimi na watoto wawili, kwa nini tusiungane? Hiyo pale alifanya kosa. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wanataka kurudisha Tanganyika yao. Naona. Kwa Nyerere akasema muungano huu tuweke mambo machache yatakayofanya kujulishwa kuwa tumeungana. Kwa hiyo Nyerere ndio akasema hivyo, kuweka mambo machache. Ndio hiyo sasa tukaungana kwa vitu vichache vichache kama polisi, uhamiaji, vitu gani na nini. Ndio maana hata Zanzibar unaenda hata bila passport. Lakini bado hiyo haionyeshi zaidi kwamba ni muungano. Kwa sababu kama ni majeshi, nchi zote zina majeshi. Unaona? Kwani sisi askari wetu wa Tanzania wanapokwendaga labda kutuliza ghasia wapi huko nchi mbalimbali, kwani tumeungana nao? Si kwa mujibu wa taratibu tu na muungano wa nchi huru za Afrika ya kwamba kama kuna fujo mahali fulani nchi inatoa askari, rais wa nchi hiyo anatoa askari kama ni 200 na nchi nyingine 200, nchi nyingine 200, wanaenda kutuliza ghasia. Kwani kuna sababu gani ya kuungana kimajeshi wakati majeshi yote yanashinda nchi za nje? Wengine walikufa huko Kongo kule mwaka juzi kipindi cha Magufuli. Si walienda tu, kwani Kongo tumeungana sisi? Si ni msaada tu kwamba askari wanaenda huku na huku. Kwa hiyo kuungana kimajeshi sio muungano, hiyo ni utaratibu ambao umewekwa wazi kwamba watu inatakiwa wasaidiane katika kutuliza amani. Nini? Hakuna muungano hapo. Issue tu ni kwamba tunashirikiana kufanya ulinzi na usalama na amani kupatikana. Kwa hiyo vitu kama hivyo, uhamiaji ni kitu cha kawaida. Juzi juzi nilikuwa Uganda kule. Si unaingia na passport yako unagonga pale unapita unaenda. Kwani hapa Zanzibar tukiwa na passport kule kuna shida gani? Si utaratibu unafuata tu. Hakuna cha sababu ya kwamba eti tuwe na eti huo ndio muungano.
Kufungua mpaka tu kwamba watu waende bila passport Zanzibar sio kwamba eti ndio sababu kubwa. Mbona tunaenda nimefika Rwanda, nimeenda kule, Kenya nimeingia kule, Zambia nimeingia kule. Kwa hiyo sasa nchi mbalimbali za Afrika nimetembelea, lakini tunaenda kwa sababu tunakuwa na passport kwa utaratibu wote. Unaenda unakaa kama siku miezi miwili mitatu, unaweza ukakaa kama sisi wahubiri tunaenda kule unafanya hudumu unarudi. Lakini sasa hii ya kusema kwamba eti ni muungano, hapana. Kweni Uganda tumeungana. Uganda tujaungana, kuna rais wao, lakini tunaenda tunarudi. Ni marafiki. Hata Zanzibar tunaweza tukawa nao kama marafiki, hamna ugomvi, ni amani tu. Maneno haya ya Nyerere ndiyo yaliyofanya ubaguzi wa Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu Nyerere ndiye aliyekataa kwamba isiwe serikali moja wala isiwe serikali tatu, kwamba Tanganyika itaimeza Zanzibar. Kwa kizazi hiki cha sasa Wazanzibari hawataki muungano. Kwa kipindi hiki cha sasa Wazanzibari hawataki muungano. Ili ujue, rudi kwa wananchi wa Zanzibar ili ujue kwamba kama Wazanzibari wanataka muungano na Tanganyika, hebu rudi uongee na Wazanzibar na usiwasikilize wanasema nini. Ongea nao na uje na wananchi wa Tanganyika uongee nao, utapata majibu kuwa huu muungano haupo, ila ni maneno tu kuwa kuna muungano wakati hakuna muungano. Kwa kumalizia, ili ujue kwamba Tanganyika na Zanzibar sio nchi moja, kwamba sio muungano halisi, kuna vitu kadhaa ambavyo utavigundua hapa. Bei ya vitu ni tofauti kati ya Tanganyika na Zanzibar, au Tanzania bara na visiwani huko Zanzibar. Bei ya vitu ni tofauti, iwe mafuta, vitu mbalimbali ambavyo watu wanaenda kule wananunua na wengine huku. Kwa hiyo bei ni vitu tofauti. Hiyo nchi sio nchi moja. Pili, Zanzibar wana rais wao. Zanzibar wana rais wao. Hilo linasemwa na kila mtu. Watu wameshaongea sana. Zanzibar wana rais wao. Sisi Tanganyika hatuna rais. Tunahitaji rais wa Tanganyika. Hapo kama Zanzibar wana rais wao, alafu sasa sisi tunaambiwa kuna rais wa Tanganyika. Hapo hamna kwamba tuna rais wa Tanzania. Hatuna rais wa Tanganyika, tuna rais wa Tanzania kama jina kwamba ni rais wa wote kutoka bara mpaka visiwani, lakini hakuna ushirikiano. Nitakwambia sababu za kwamba hakuna ushirikiano. Na ukiangalia kuna ubinafsishaji wa bandari, kwamba hawa Waarabu wanakuja wanaingia nchini mwetu Tanganyika, mali zinakabidhiwa kwa wao Waarabu, lakini Zanzibar hilo halipo. Kwa nini halipo? Zanzibar kuna rais wake na ana madaraka yake. Na pili, kuna wananchi kufukuzwa fukuzwa Ngorongoro, wapi Kia huko watu wanafukuzwa, polisi wanafukuza watu, hawajifukuzii wenyewe. Rais wa nchi ndo anayetoa oda, kwa sababu askari hawezi kufanya kitu kama oda haijatoka juu. Manake rais wa nchi ndo anasema wafukuzeni hao wakakae mahali fulani. Unapewa hela ndogo ambayo hata haiwezi hata kujenga au kufanya nini. Mtu alishajijenga pale. Watu wana mifugo, ardhi yao ya Watanganyika, lakini wanafukuzwa fukuzwa watu, wanakimbia kimbia kama wakimbizi, labda kama wa Burundi vile. Lakini mtu amezaliwa Tanzania, amekulia Tanzania, amesomea Tanzania, lakini bado ananyanyaswa nyanyaswa kama mkimbizi, wakati nchi ni ya kwake. Uhalisia ni kwamba sisi kama linatokea huku kwetu bara Tanganyika, huko visiwani, huko Zanzibar hatuoni hayo, manake nchi yao ni amani. Sisi huku tunaishi kwa udikteta, yani tunatawaliwa kidikteta, kiubabe ubabe. Badala ya kusema ni nchi ya amani, tunachukuliwa kama ni nchi ya kifalme yenye mamlaka, yani mtu yeyote akilala akiamka anaamua vyovyote awezavyo kuamua. Hata kama katiba ilisema kwamba mali ziwe chini ya udhamini wa rais, lakini Unaangalia na ubinadamu. Haya mambo mengine ni ya duniani tu ambayo tunayakuta tunayaacha, tunakufa tunayaacha, yanabaki kuendelea. Lakini sasa tukiwa tunawaza hayo kunyanyasa wenzetu inakuwa sio nzuri. Na tuangalie sisi kwamba sisi ni wanadamu ambao tunachanua na kunyauka. Haijalishi nina mamlaka gani, lakini kesho yake nitakuwa si mtu wa kuzungumza tena mpaka kwenye ufalme wa mwisho wa Mungu, Yesu atakapokuja kufufua wazima na wafu, Isa bin Mariam, au siku ya mwisho wakati wa kiyama. Lakini swali linakuja kwamba tumalize kazi kwa salama, tusimalize kazi kwa kunyanyasa wananchi, kufukuzwa fukuzwa ovyo ovyo. Kwa hiyo hapo hakuna ile hali ya kusema kuna muungano hapo. Hapo hakuna muungano wakilisia hapo namba 4 hiyo, kunyanyasa wananchi, hapo hamna muungano. Kwa sababu Zanzibar hatuoni hayo kutokea. Ukiangalia kwamba kama muungano upo, Rais wa Tanzania huyu Samia Suluhu Hassan hana mamlaka na serikali ya Zanzibar. Ijapokuwa yeye Samia Suluhu Hassan ni wa Zanzibar huko huko kwao, lakini hana mamlaka kukanyaga ikulu ile. Ataenda kama rafiki tu, kwamba ni mtu anayefahamiana kama ni rais wa Tanzania, lakini hana mamlaka kusema chochote, sauti yoyote pale kwenye serikali ile. Yeye ni rais wa Tanzania ambaye inatuunganisha sisi Watanganyika na Wazanzibari kwa muungano waliouita huo wa kushirikiana uhamiaji na askari kwa ajili ya ulinzi na usalama. Lakini huo sio muungano halisia. Muungano halisia ni kama ule ambao huyu rais wa kwanza kabisa Karume alivyokuwa amekubali kwa Nyerere, akasema wewe Nyerere ndio wewe rais, ututawale sisi. Nyerere akakataa. Umeona? Kwa hiyo ile ndio ilikuwa halisia kwamba nchi imeungana, lakini hapa hakuna muungano. Hata Mwinyi mwenyewe, na Mungu amlaze mahali pema peponi, Mwinyi mwenyewe akasema katika hili basi tuweke serikali tatu. Nyerere naye akakataa, mpaka Nyerere anakuja kuondoka duniani naye alikataa mpaka mwisho. Sasa hapo hakuna nini? Muungano. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba serikali ya Tanzania au rais wa Tanzania hana mamlaka na nchi ya Zanzibar. Na ndio maana hata kwenye masherehe anayepigiwa mizinga 21 ni rais wa Zanzibar. Na huyo rais wa Zanzibar na ana taratibu zake na ndiye kamanda mkuu wa majeshi wa serikali ya Zanzibar. Ukiangalia sisi huku huku bara huku Watanganyika, huwezi ukaenda kule Zanzibar ukapewa cheo. Huwezi ukawe labda mwalimu au nani, lakini sisi huku wanawachukua wanawaleta huku, wanakuwa wakuu wa wilaya. Kama huyu Shaka, huyu Shaka si Mzanzibari, ni mkuu wa wilaya. Sasa kama anachukuliwa Zanzibar anakuja kuwa mkuu wa wilaya huku, kwa nini sisi huku wasiende kuwa wakuu wa wilaya kule au kwa mikoa? Ndio ujue kwamba sisi tuna ile hali ya kwamba tunasema ni muungano, kumbe sio muungano, kuna ubaguzi ndani yake. Sasa huo ubaguzi tunataka huo ubaguzi serikali ikae chini kuufuta, na hasa bunge. Bunge likae liangalie kabisa kwamba huu muungano tufate waliotutangulia kama wakina Karume, kama wakina Mwinyi, marehemu hayati Mwinyi alisema jambo zuri kwamba iwe serikali tatu. Lakini Karume rais wa kwanza kabisa wakiwa na Nyerere wakati wanakubaliana na huo muungano, na muungano huo ulikuwa watu wawili. Hasa muungano wa watu wawili sio muungano, watu wawili wanakutana tu wanakaa chini wanaongea. Haiwezekani. Ndio maana sasa hivi inatakiwa wananchi walizie, wananchi wabunge wakae, waje kwenye mikutano waseme tunahitaji hili hili hili. Na sheria zingine zinapokuwa zinapita pita, hebu zipite kujulisha wananchi. Lakini sio tu mbunge amelala nyumbani kwake, ameamka, anapanga ya kwake, anaenda bungeni, anatoa maoni, ushauri kwamba kwa nini tusifanye hivi, kwa nini tusifanye hivi. Wabunge wao ndio wanajadiliana, lakini wananchi hawashirikishwi. Hiyo sio haki. Hiyo sio haki.
Haki ni kwamba kama anasema ninawakilisha wananchi, manake yeye anasema na wananchi wake kwamba hili unaonaje tulifanye hivi, nilipeleke bungeni. Lakini hakuna mbunge anayefanya hivyo. Tunaona tu ni kwamba mtu anatoka tu zake, amekaa kaa tu, ameweza akamchukua mtu mmoja au wawili akaongea ongea nao, anasema ni wananchi. Hapana, natakiwa uliongelea kwenye mkutano, watu walikubali kwamba sheria hii tuipelekee bungeni, tuitunge sheria hii. Lakini hilo halipo. Watu wanaenda tu, anaongea tu bungeni, anasema anaweka ya kwake. Na ndio maana unakuta wanakosea wao kwa wao, alafu hamna wa kulaumiana, wao kwa wao ndio wanaolaumiana. Ukiangalia hata kwenye bandari kipindi kile, wameweka karibuni miaka 100 mkataba. Wao wenyewe wakamsukumia mzigo rais kwa sababu alisaini. Lakini swali linakuja, ilikuwa sio rais, sio kosa lake, ilikuwa ni wabunge ndio walifanya uzembe. Unaona? Wanapitisha kitu bila kusoma. Nilipitia clip moja Rais Samia anasoma, anasema sasa kwa nini hamkupitia nyinyi watu wa sheria, kwa nini hamkupitia mkasoma vizuri? Hasa mimi na sasa najua mmeshapitisha. Unaona? Mama alikuwa halisia kabisa, rais wetu wa Samia Suluhu Hassan alikuwa halisi kabisa, hata kama watu walimtwisha mzigo, lakini swali kubwa lilikuwa ni wabunge ndio wale walipitisha, na hao wabunge ndio inatakiwa watoe hesabu kwa wananchi na watubu kwa wananchi. Watubu kama wataomba kula mara nyingine tena.